Ambayo inaisha Baba.
Mungu wa kuita na kuitika. Ulilinda wapendwa wako kwenye kazini Baba, uliwalinda wapendwa wako Baba nyumbani.
Haikukuwa nguvu zetu, haikukuwa mamlaka yetu, lakini wewe mwenyewe pekee ndio uliendelea kutusaidia na kutulinda katika njiani.
Nani kama na wewe Baba? Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Hata pia kwa kazi hivyo hivyo ulituchunga, ukatulinda na ukatupa nguvu Baba.
Sifa na asante ni zako zikurudilie. Asante kwa wiki hii Baba, iwe wiki ya baraka, ya amani, ya usalama Baba.
Acha shukurani zako na heshima zako zikurudilie Baba.
Asante Bwana
Tumesema tu ni asante.
Tunaomba yote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe Yesu.
Amen. Tungali tunasonga mbele na maombi.
We continue for prayer.
Tutaombea kanisa.
We're going to pray for the church.
Mungu endelee kutusaidia.
May the Lord continue to help us.
Mungu aendelee leta watu.
May He bring more people.
Asante Ebeneza,
Mungu mwenyewe afe mamlaka yake.
May He do His will
barikiwe Ebeneza,
Na endelee kutupa nguvu na bidii.
barikiwe Adonai.
and give us will and courage.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Kwa kuwa bila yeye
Without Him,
hatutaweza kitu.
Yesu, asante
we cannot do anything.
Tuende kwa maombi.
Baba. Tumesema tu ni asante, e mfalme wa ajabu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Baba.
Hatutachoka na kuita
Asante Bwana kwa sababu
Asante kwa yote, kwa kuwa unatutendelea Baba.
jina lako Baba, kwa kuwa jina lako linapita majina zote,
Asante Bwana kwa sababu
Tunatia kanisa katika vitana mkononi mwako Yesu.
jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina la kuita na kuitika
Wewe
uko Mungu Bwana
Baba.
mwenyewe endelea
uliye
Tazama mahitaji ya kazi yako Baba, mwenyewe
kujitukuza Baba. Acha Baba wewe mwenyewe onekana Baba.
endelea kututendea kazi Mungu,
jidhihirishe mwenyewe, mwenyewe onekane Baba, mwenyewe katende
Endelea leta watu ngambo na ngambo Baba. Wewe
kazi kwa ushindi
kazi,
mwenyewe endelea kutupa nguvu.
ututende.
maana kazi sio yetu, bali kazi ni yako Baba.
Wewe mwenyewe endelea kutupa bidii.
Mkono wako Mungu,
Wewe ndio Bwana wa kazi, komanda wa vita ni wewe Baba.
Kwa kuwa sisi wenyewe hatutafanya kitu. Lakini wakati unatusaidia, unaendelea kutupa nguvu.
Baba asante, uhimidiwe na upewe sifa Baba.
endelea kutenda kazi kila leo
Sifa na shukrani zitakurudilia Baba.
Endelea kuwezesha wapendwa wako Baba, endelea
watoto wote tunatia
Asante kwa yote unaendelea kutuwezesha.
kuwaonekania, endelea kuwatendea
mikononi mwako, ndugu yangu Bwana
Asante kwa nguvu unaendelea kutupa.
mema Baba. Ulisema
Asante kwa bidii
huko Mungu
yasiwezekana kwa
unaendelea
Bwana katika
mwanadamu, bali
kutupa Baba
maisha yetu.
kwako yanawezekana.
kutufanyizia kazi. Asante kwa yote
Asante Bwana kwa
Tukuka na
Baba.
sababu mkono wako unaendelea
Kanisa yako wewe mwenyewe Baba endelea kutenda muujiza.
uhimidiwe kwa yote ambayo umetenda Baba. Kuruma Jehova
Asante Bwana kwa sababu
Wewe mwenyewe
Jireh,
mkono wako unaendelea
endelea kuongeza
mwenyewe
kutupa.
baraka.
kazini yako na watu ni
Wewe mwenyewe endelea kuleta
Asante Bwana kwa
wako Baba.
watu sehemu na sehemu Baba.
sababu utakuwa Mungu na uko Mungu
Asante kwa
Asante kwa
kila leo.
baraka yako, asante kwa utendaji wako,
yote Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa unatosha,
Tumaini letu,
asante kwa
unaendelea Yesu.
msaada wetu Bwana,
mafanikio yako.
Na ni wewe pekee utaendelea kutenda.
Tukuka na uhimidiwe,
hatuna kimbilio lingine,
Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
pokea utukufu na heshima kwa
jina lako liendelee kuinuliwa
Tunaomba
yote ambayo
kutenda.
tunakushukuru.
umeendelea kutenda.
Amen.
Asante kwa sababu
Tungali tunasonga mbele na maombi.
We continue prayer.
Tutaombea wasafiri.
Jesus,
We're going to pray for those who are traveling.
Tuendelee kuwaombea
Let's continue praying for them.
kwa ajabu Baba,
kwa kuwa hii mwaka ndio mwaka mbaya sana.
ajabu Ebeneza,
Because this year is a bad year.
Ndio mwaka maaksida zinakuwa mbalimbali tunasikia.
ajabu Adonai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye
At the end of the year, there's so many accidents.
Ndio nasikia wanasema kumaliza mwaka ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tumesema tu ni asante Baba, endelea kunguruma na
That's why I see people say to finish a year is to praise God.
Ndivyo twende kwa maombi, tuombee wasafiri.
kutenda kazi.
Let's pray for travelers.
Asante Ebeneza, asante Adonai.
Twende. Baba, katika jina la Yesu tunaomba, tunasema asante Baba.
Baba, tunaendelea kuita jina lako Baba, hatutachoka na kuita jina lako, kwa kuwa jina lako linapita majina zote.
Tunasema asante kwa yote unaendelea kutenda na kututendea Baba.
Baba, tazama, tunaendelea kuonyesha Baba wasafiri kwenye vitanda mikononi mwako, enda kuwalinda na kuwasaidia, enda kuwatendea, enda kuwashindania.
Tunatia wasafiri katika mikononi mwako Baba. Wewe mwenyewe wasaidie Baba. Wewe mwenyewe wawezeshe Baba. Hao ambao wanasafiri na ndege, endelea kuwasaidia Baba.
Bila wewe hawataweza lolote Baba.
Hao ambao wanasafiri na gari Baba, endelea kuwasaidia Mungu.
Waonekanie Baba, mkono wako wa hodari, mkono wako wa upendo ukiendelea kwa juu yao Jehova Jireh.
Na hao ambao wanasafiri na bato, endelea kuwasaidia Baba.
Tazama wale wote ambao Baba wako wanatangaza Injili.
Wote waende salama na warudi salama.
Tazama wale wote Baba ambao wanaenda kuangalia mafamilia Baba, cha ulindaji wako, mkono wako wa hodari, mkono wako wa baraka, mkono wako wa rehema, ukatende kazi kwa ajili ya watoto wako Baba.
Uwalinde katika njiani Baba. Uwasaidie katika njiani Baba. Ona mwovu shetani ndio saa ya kulamuka, ndio saa ya kusikia aksida mbalimbali Baba. Lakini wewe pekee endelea kuwawezesha Baba. Asante kwa yote Mungu unaendelea kutenda Baba.
Tuko Baba mbele yako Baba, tunaamini ya kwamba umeitikia na utaendelea kuonekana kwa ajili ya wapendwa wako.
Tunajua utaendelea kutenda na shukrani zako zitaendelea kukurudia Baba. Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante.
Tungali tunasonga mbele kwa maombi.
We continue prayer.
Yes Lord.
Tutaombea wafungwa.
Baba, asante.
Pray for those who are in jail.
Kwa kuwa sasa hivi kuna ambao wanafungwa kwa bure,
Yes Lord.
Some are in the jail for nothing.
Baba, asante.
kuna ambao wanafungwa kwa kutangaza injili ya Bwana Yesu,
Yesu.
There's some who are going in the Gospels.
Baba, asante. Yes Lord.
na kuna wengine wiko innocent lakini wanafungwa.
Baba, asante.
A lot of them are innocent, but they're in the jail.
Asante Ebeneza.
Twende kwa maombi tuombee.
Baba, tumesema tu ni asante Baba.
Baba, tunasema asante Mungu.
Baba, tunaendelea kuacha wafungwa kwenye vitanda mikononi mwako.
Asante Yesu kwa kuwa ni wewe pekee Baba.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote Baba.
Tunatia wafungwa wote katika mikononi mwako Mungu.
Baba, endelea kuwa mtetezi wa maisha yao Baba.
Wewe mwenyewe endelea kuwasaidia Baba.
Wale wote wanakata tamaa Baba, wasaidie Jehova Jireh, watendee mema.
Kuna ambao walifungwa kwa bure, kuna ambao walifungwa kwa kutangaza neno lako Baba.
Nani kama na wewe Baba?
Wewe mwenyewe waonee huruma Baba, na wewe mwenyewe mtetezi wao Baba.
Tazama wale wote ambao wanatangaza injili yako wanafungwa bila sababu Baba.
Najua Mungu wakitoka katika gereza Baba, watakushukuru na watakusifu Baba.
Yesu, asante. Kutangaza injili yako sio jambo rahisi mnamo shida na matatizo.
Usinge waachililia kamwe Baba, usinge watupililia Baba.
Baba, shika watoto wako mkono. Baba, shika watoto wako mkono, usingewaachilia kamwe, bali uwe upande yao Baba.
Acha wewe mwenyewe endelea kuwa kiongozi wao Baba. Asante kwa yote Mungu, tunajua utaendelea kutenda miujiza na utaendelea kusaidia Baba.
Ninaamini ya kwamba umesikia na utaendelea kutenda.
Utukufu ni wako tu.
kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Amen. Tungali tunasonga mbele,
We continue.
Yes, Lord.
tutombea nchi yetu ya Kongo.
We pray for our country.
Mungu yeye mwenyewe aendelee kujitukuza
May God continue to show himself
Asante Ebeneza.
na asaidia ambao yuko katika nchi yetu,
and help those in the country.
Asante Adonai.
kwa kuwa nchi yetu haina amani.
Yes, Lord.
Our country have no peace.
Mungu yeye mwenyewe ajitukuze, alete amani katika nchi yetu.
May God show himself, bring peace in that country.
Tuende kwa maombi.
Baba, tumesema tu ni asante Adonai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ni wewe pekee Baba unatosha nenea Mungu.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa.
Tunatia nchi yetu katika mikononi mwako Baba.
Hatutachoka na kuita jina lako, kwa kuwa jina lako ni jina njema, kwa kuwa jina lako linapita majina zote.
Wewe mwenyewe endelea kujitukuza Yesu. Wewe mwenyewe endelea kuonekana Mwenyezi Mungu.
Baba, tazama nchi yetu Baba, tunaiacha kwenye vitanga mikononi mwako Baba.
One nchi yetu saa yote ni ya vita Baba. Nchi yetu saa yote na mwanga damu Baba.
Tazama Baba, matetezi ya vita, tuliza Ebeneza, tuliza Adonai.
Wakimbizi saa yote wanakimbia kwa nchi mbalimbali Baba. Wewe mwenyewe Papa tawala nchi yetu Baba.
Tazama muna watumishi wako, muna wajakazi wako Baba, muna waombaji Jehova Rafa, muna wanabii Baba wa salama.
Wewe mwenyewe tawala nchi yetu Mungu. Leta kimya katika nchi yetu Baba. Leta upole katika nchi yetu Baba.
Baba, tuliza Jehova Jire, tuliza Ebeneza, linda mafamilia zetu, linda mandugu marafiki, linda Baba, waonekanie, ukawatendea mema.
Tunateketeza hewa yote mbaya ya vita Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Baba. Tunajua ukileta amani na salama Mungu, tutakushukuru na tutakusifu Mungu. Asante Yesu kwa kuwa unatosha nenea.
Acha utukufu, acha heshima, acha baraka ni zako zipate kurudilia.
Asante Yesu kwa kuwa unaendelea kuonekana katika nchi yetu Kongo. Ni wewe pekee ambaye unatosha nenea Baba.
Tenda miujiza, tenda maajabu.
Endelea tena miujiza na kutusaidia Baba. Asante kwa yote unatosha nenea.
Yes, Lord.
Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante Yesu.
Tungali tunasonga mbele na maombi.
Asante Yesu.
Continue prayer.
Tutombea watoto wa yatima.
We're going to pray for orphans,
Saa hii kuko wenye ambao yuko barabarani
Yes, Lord.
especially for those who are in the streets
katika nchi yetu ya Afrika
Yes, Lord.
in our country, Africa,
na wengine hapa katika nchi ya Kanada,
Asante Ebeneza.
and those who are in Canada.
hawajui watakula nini,
They don't know what to eat.
Asante Adonai.
hawajui watavala nini,
Baba, shughulikia watoto
They don't know what to wear.
hawajui watalala sehemu wapi.
wako. Baba, nyang'anyia watoto
They don't know where to sleep.
Mungu yeye mwenyewe ajitukuze,
wako. Baba, shughulikia watoto
May God show himself.
yeye mwenyewe aendelee kuwanyang'anyia
wako. Baba,
May continue to
sehemu na sehemu.
nyang'anyia watoto wako Baba.
fight for them.
Twende kwa maombi.
Baba, tumesema tu ni asante Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunatia watoto wa yatima katika mikononi mwako Baba.
Baba, tumekuonyesha Baba mayatima, majane. Baba, watembelee Baba, wasaidie, wanyang'anyie Baba.
Wewe mwenyewe Baba endelea kuwasaidia Baba.
Tazama unalisha ndege angani, haipande wala haivune.
Wewe mwenyewe endelea kujitukuza Baba.
Jehova Jire, Baba, endelea kuwalisha Baba, wanyang'anyie Baba, watendee Ebeneza, watendee Adonai.
Sasa hivi kuna ambao yuko katika barabarani Baba, endelea kuwasaidia Baba, endelea kuwapatia sehemu ya kulala, endelea kuwapatia chakula Baba, uwe nao Baba, uwape msaada Mungu, kwa kuwa ulisema kwako kila kitu chote kinawezekana.
Wewe ni El Shaddai, wewe ni simba la kabila wa Yuda. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, usiyeshindwa na jambo lolote.
Ulisema kwako kila kitu kiko sehemu kwako Baba.
Baba, tumesema tu ni asante kwa kuwa sifa na asante ni zako zikurudilie.
Wewe mwenyewe mnyang'anya hao Baba, wewe mwenyewe wasaidie Mungu, kwa kuwa ni wewe pekee unatosha nenea Baba.
Ni nani kama na wewe Baba?
Oh Yesu, unatosha nenea Mungu.
Hakuna wa baraka kama na wewe, hakuna mwenye rehema kama na wewe, hakuna mwenye nguvu kama na wewe, hakuna mtetezi kama na wewe.
Oh Baba, hakuna Mungu kama na wewe. Asante kwa yote unatosha nenea Mungu. Ni wewe mwenyewe endelea kujitukuza Baba.
Tetea watoto wako Baba, ninaamini ya kwamba utatenda Yesu.
Wewe mwenyewe uwasaidie Baba. Asante kwa yote Baba, kwa kuwa utasaidia na utaendelea kutenda Baba, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Sifa ni zako tu. Yes, Lord. Asante Yesu.
Amen. Tungali tunasonga mbele,
We continue.
tutombea wagonjwa
We're going to pray for sick people.
Baba, asante.
hao ambao yuko katika hospitali sasa hivi,
Baba, asante.
Those who are in the hospital right now,
Yes, Lord.
yuko kwa kitanda,
Baba, asante.
on the bed,
wameshakata tamaa,
Baba, asante.
they are giving up.
hawajui la kufanya,
Gusa watoto wako muda kama na huyu Baba.
They don't know what to do.
lakini tuwaombee
Gusa watoto wako
Let's pray for them.
Mungu awasaidie watoe katika kitandani.
muda kama na huyu.
May God help them to come up with that bed.
Gusa watoto wako muda kama na huyu.
Najua na kuna ambao sasa hivi uko katika nyumbani,
Baba, asante Ebeneza.
There's those who are at home,
Baba, asante Adonai.
magonjwa na walemea,
they're so sick.
Baba, tunatembelea watoto wako Baba.
hawajui uponyaji watatoa sehemu wapi.
They don't know what to do.
Enda kuwagusa Jehova Jire.
Nao tuendelee kuombea Mungu
Let's
Wewe ndio dokta wa
awasaidie.
continue praying for them.
dokta.
Twende kwa maombi.
Baba, tumesema tu ni asante Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatia wagonjwa wote katika hospitali Baba.
Tumekuonyesha watumishi wako Baba, tumekuonyesha wajakazi wako Baba, wale wote ambao katika manyumbani Baba, wale wote walio katika hospital Baba, mkono wako si mfupi Yesu, bali mkono wako ni mrefu Baba, wa kuganga na kuponya Baba.
Wewe mwenyewe endelea kujitukuza Baba. Wewe mwenyewe endelea kutawala Baba. Oh Yesu, asante Mungu. Tunajua Baba wewe mwenyewe mponyaji. Tunajua wewe mwenyewe utasaidia. Tunajua wewe mwenyewe utaendelea kuwa pamoja nao Baba.
Katika jina la Yesu, kitanda kitakusifu.
Uwasaidie watoe katika kitandani.
Ukiponya watoto wako watalibariki jina lako, ukaponya watoto wako wataliinua jina lako.
Uwasaidie watoe katika vitandani Baba. Leta uponyaji Baba. Leta uponyaji Baba.
ukaponya watoto wako, watakushuhudia Baba.
Hao ambao wameshakata tamaa, hao ambao hawajui la kufanya tena, hawajui kama watapona tena Baba, wewe mwenyewe uwaponye, wewe mwenyewe uponyaji Baba.
Wewe ni Mungu ambaye unatendaka katika dakika ya mwisho, unatendaka Baba, katika dakika ya mwisho unatendaka.
Tunavunja yote ambayo ibilisi, tunavunja hewa yote mbaya ya magonjwa katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Ebeneza, onekana kwa ajili ya watoto wako, usiyeshindwa na jambo lolote.
Yesu ni wewe pekee unatosha nenea Baba.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Tumesema tu ni asante.
Oh Baba, asante kwa kuwa unatosha nenea Baba.
Mtetezi wa maisha yetu ni wewe.
Kuna Mungu kama na wewe.
Ponya watoto wako Baba, ponya watoto wako Ebeneza.
Asante kwa yote Baba, endelea kuwaponya, endelea kuwasaidia Baba, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa upendo wako na kwa utendaji wako. Yes Lord.
Amen.
Amen.
Tungali tunasonga mbele,
We continue prayer.
tuombea wakimbizi
Yes Lord.
We're going to pray for refugees,
Baba, asante.
hao ambao wako kwenye kambini sasa hivi
Yes Lord, tembelea watoto wako
especially those one in the camps
na hao ambao wenye wiko katika town sasa hivi
Baba, walinde Yesu.
and those one in town,
Baba asante,
katika nchi ya Uganda.
in Uganda.
Baba asante, Baba, nchi
Mungu mwenyewe aonekanie,
May God show himself.
mbalimbali Baba, mkono wako si
kwa kuwa sio rahisi,
Because it's not easy.
mfupi Baba, bali mkono wako ni
bila Mungu
Without God,
mrefu wa
hawawezi weza kitu.
they cannot do anything.
kuwasaidia Baba.
Mungu mwenyewe aonee huruma, watendee na
Baba asante, hatuko
May God have mercy on
wafungulie milango.
wazuri kuliko wao
them.
Tuende kwa maombi.
Baba. Baba, tumesema tu ni asante e Baba, hatutachoka na kuita jina lako Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunatia wakimbizi wote katika mikono mwako Baba.
Baba, tazama, tunakabidhi wajakazi wako, watumishi wako Baba mwenyewe, endelee kuwatembelea Baba, yale ambayo ulitutendeaka Baba, nao watendee Baba, maana sisi hatuko wazuri kuliko wao Baba.
Wewe mwenyewe endelea kuwafungulia milango Baba. Wewe mwenyewe wasaidie Baba, kwa kuwa wewe pekee ambao unasaidia Mungu. Wafungulie milango Baba, uwasaidie Baba, usingewaachilie kamwe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni wewe pekee unasaidia na wewe mwenyewe unabariki.
Baba, acha rehema yako kawatembelee, acha rehema yako kawatembelee Baba, acha rehema yako kawatembelee Jehova Jireh. Wewe ni mtetezi wa maisha ya watoto wako, tetea watoto wako Baba, wapasulie njia mahali ambapo hakuna njia, waonekanie Baba.
Wafungulie milango sehemu na sehemu, uwasaidie Baba, usingewaachilia kamwe Yesu. Asante Baba kwa kuwa unatosha nenea.
Na zaidi ya yote Baba, leta wokovu Baba, leta wokovu Baba.
Najua Baba, ukiwafungulia milango nao watakusifu na watakushukuru Baba.
Baba, acha wakujue, acha wakutambue kama wewe ni Mungu, acha wakuite jina lako Baba, acha wakuombe vile vile Baba.
Asante kwa yote Baba. Kuna Mungu kama na wewe. Unatosha nenea Baba, unatosha nenea Baba. Hakuna Mungu kama na wewe.
Ninaamini ya kwamba utawatembelea na ninaamini ya kwamba utawatetea, maana wewe ndio mtetezi wa maisha yetu.
Unajua Baba utawasaidia. Unajua Mungu utawa pamoja nao, kwa kuwa ukiwasaidia nao watakusifu na watakushukuru Baba.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Tumesema tu ni asante, asante kwa upendo wako.
Nasema asante kwa yote Baba, kwa kuwa unatosha nenea Mungu, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe Papa, barikiwe Ebeneza.
Amen.
Yes Lord.
Tungali tunasonga mbele,
Continue.
Yes Lord. Baba asante.
tutaombea
Barikiwe Jehova Jireh.
hao wote ambao
Barikiwe Jehova Rafa.
wangali wanasikia hali ya mwili sio vizuri.
Baba asante.
We're going to pray for those who are not feeling good.
Uko ajabu Yesu.
Kuna sehemu ambapo mtu anaweza sikia hata kama itakuwa malali,
Asante Jehova Rafa.
There's the way you can feel like you're sick.
Ajabu Baba.
lakini anasikia mwili udhaifu,
Yes Lord. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaharibu
You feel very tired.
anasikia hataki hata kukia kukanisa.
kila pepo zote za mataki, hewa zote za kufunga watu
They feel like they don't want to come to church.
Nao tuendelee tu kuwaombea Mungu awasaidie watoshe udhaifu,
nyumbani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
We pray for them
wapate kukuja kusifu Mwenyezi Mungu.
Asante Ebeneza.
so they can come enter the world.
Baba, tumesema tu ni asante Adonai.
Twende kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunatia wote ambao wanasikia mwili udhaifu, au ambao wanasikia mwili inaleta mwili udhaifu kuja kusifu Mungu.
Ubarikiwe na upewe sifa, mfalme wa ajabu. Ulitupatia uwezo na mamlaka. Yoka nyanga nyoka na nke. Tunaharibu kila pepo za maudhaifu, pepo zote za kuinuka, pepo zote Baba za kurudisha watoto wako nyuma, katika jina la Yesu.
Tunateketeza katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe wasaidie Baba, uwape nguvu katika mwili, uwasaidie, wape afya Baba.
Tukialika moto yako katende kazi, tukialika nguvu zako zikatende kazi, pepo za maudhaifu za mwili zishindwe na kuondoka katika jina la Yesu, maana sio mapenzi yako bali ni mapenzi ya ule mwovu shetani.
Oh Yesu, asante Mungu. Wewe mwenyewe mtetezi wao Baba, wewe mwenyewe wasaidie Mungu, kwa kuwa ni wewe pekee utaendelea tenda Baba, ni wewe pekee utawa pamoja nao Baba, uwasaidie Mungu, kwa kuwa unatosha nena Mungu.
Baba, tawala watoto wako, wasaidie Baba, watie nguvu Baba, wapatie wokovu kamili.
Ukiendelea
Wewe ni Mungu mtendaji, hakuna Mungu mwingine kama na wewe.
kuwasaidia na watakushukuru na watakusifu. Asante Yesu kwa kuwa unatosha nena, kupitia uwezo wa jina la Yesu.
Uishe mahali pa kuinuka Baba. Asante Yesu, asante Ebeneza, asante Yesu,
Vipindi vyote ambavyo vinabaki,
Which is left.
tutaomba mama mjakazi
asante Yesu.
We're going to pray for, we're going to ask Mama Pastor
aombea vipindi vyote ambavyo vinabaki.
to pray for it.
Baba, tumesema tu ni asante Adonai, hatutachoka na kuita jina lako Baba. Tazama vipindi hivi ambavyo vinapitikana, rehema yako na baraka yako ikiendelea kutenda kazi. Tazama na vipindi yote ambayo inabaki nyuma, acha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatawale mahali hapa Baba. Ongoza vipindi vyote ambavyo vinabaki, mfalme wa ajabu. Acha Roho yako Mtakatifu ndio tunalika muda kama na huyu ukashuka na kuanza fanya kazi.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Wale wote walio katika njiani, acha wafikishe katika amani na usalama, na tutalibariki jina lako na kulishangilia. Na wajakazi wako wote ambao wamekuwa mahali hapa, acha wabarikiwe, acha wabarikiwe kitofauti. Sifa na asante tu ni zako zikurudilie kwa yote ambayo umeendelea kutenda. Kuomba ni kwetu, kubariki ni kwako. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana.
Amen.
Amen, amen, amen.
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 Tunafika saa ya ushuhuda.
It's time for testimonies.
Yule ambaye anaye ushuhuda